Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Queenshibas Kitchen. Leo tuna furaha kuwatangazia nitakuwa na collaborate na mpishi mwenzangu ambaye ni Suhaifasfood. Mimi nitawaletea bilingani la kuroli la samaki na yeye atawaletea upishi wa fish stick. Nitaweka link chini ili iweze kukupeleka moja kwa moja katika YouTube channel yake. Lakini kwanza kabisa usisahau kusubscribe na kubinya alama ya kengele itakayojitokeza ili kuwa mwanzo kupata mapishi yetu. Hapa tuna mabiringani ambayo ni makubwa, na kila ukipata makubwa zaidi ndio uzuri kwa upishi huu. Unaweza kutumia nyama kavu, utaikausha kama ya sambusa, lakini leo mimi nitafanya kwa samaki wa vibati na nimetumia vibati viwili kwa mabiringani yangu mawili. Hapa nimetia ni baada ya kuchuja yale maji ya samaki, nimetia kwenye sufuria, nimetia kijiko kimoja cha ndimu ambayo sawa na ndimu moja. Nimetia peri peri rub. Unaweza kutia spice yoyote, na hii ni mchanganyiko wa pilipili manga, bizari nzima na coriander seed. Na hii ni mchanganyiko wa pilipili, thomu, tangawizi na kitunguu maji nimesaga, alafu nimetoa vijiko viwili nimetia. Na hapa nimetia pilipili boga na kitunguu maji. Utateleka kwenye sufuria na kukoroga ili iweze kuiva, iweze kukauka kwa kweli, kwa sababu tayari samaki wa kibati anakuwa kashawiva. Ikauke, ikolee thomu na tangawizi na ndimu na chumvi ili iwe mzuri, yani mkolezo unaikoleza uzuri. Tayari hapa ishakauka, nimeweka kwenye bakuli ili iweze kupoa. Sasa nakata biringani. Utayakosha mabiringani halafu utakata kama hivyo. Utakata ya pembeni na ile kwenye kikonyo chaka na kuanza kukata slice. Slice zinatakiwa ziwe nyembamba sana. Kwa bilingani moja unaweza kutoa slice 8 mpaka 10 kama hivyo, na hata ikikatika kidogo si tatizo, lakini hakikisha unaitoa slice nzuri. Na kama nilivyowaambia slice 8 mpaka 10 kwa bilingani moja. Halafu nimezitia katika bakuli na utatia chumvi nusu kijiko cha chai kama hivyo. Halafu nimetia pilipili ya unga ile kuweza kuifanya ikolee tu. Changanya hivyo uzuri, na ikisha nitayapika kwa mvuke, kwa sababu tunataka yawe yamewiva ndio yataweza kuroll. Hivi hivi yatakatika. Kwa hiyo kwenye tray nimeweka chanja yangu, alafu nimefunika foil na kutoboa kama hivyo. Unaweza kuyabake moja kwa moja, lakini mimi napendelea kufanyia njia hii. Halafu maji ya moto sana yale yanamaliza kuchemka tu, unatia kwenye tray, unaziweka na bilingani zako zile slice za bilingani kama hivyo. Halafu tutafunika foil na kuweka pembeni kwa dakika 3 mpaka 5 ili yaweze kuiva tu. Haya na roho mabilingani mara moja yanaoiva. Na kama nilivyowaambia, unaweza kuyatia katika oven yakauke, alafu ukafanya kazi yako, lakini yasikauke sana, ili yakauke yatoke maji, kwa sababu yakiwa na maji hata ukikaanga hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo hapa tayari dakika 5, mimi nimeweka kwa dakika 5. Kwa hiyo kwa unavyoona mabilingani letu linaweza kuroll, tayari lishawiva. Naona. Kwa hiyo sasa samaki wetu kashapoa, ule mchanganyiko wa samaki, tutaanza kuroll. Kwenye kibao nimeweka lile slice ya bilingani, halafu utatia kijiko kimoja cha samaki ya ule mchanganyiko wa samaki, halafu utaroll kama hivyo. Utaroll halafu utaweka kijiti. Hii kijiti inasaidia wakati wa kuchoma haifunguki, kwa sababu hatuwezi kutia unga kutia hautusaidia ile kugandisha. Kwa hiyo unafanya hivyo, na pia ni nzuri kwa decoration pia ukiweka kijiti, lakini inasaidia kuwa isifumuke unapochoma. Kwa hiyo ukishamaliza utatia kijiti, na hakikisha kijiti chako kinachomoza mpaka upande wa pili ili kuzuia lile bilingani lisifumuke wakati wa kuchoma. Utaendelea kufanya hivyo hivyo na kutandaza samaki, ikisha una roll kama hivyo. Halafu sasa kwenye bakuli safi tutatia breadcrumb, yani unga wa mkate, nusu kikombe cha measuring cup.
Na tutatia zaatar kijiko 1 cha chai ukipenda, lakini mimi napenda inaleta harufu na testi nzuri. Paprika kijiko 1 cha chai, na tutatia ile mchanganyiko wa spice zile pilipili manga, bizari nzima na korianda pia kijiko 1 cha chai. Utachanganya alafu utatia chumvi nusu kijiko na kijiko 1 cha unga kikubwa. Utachanganya kama hivyo na kuweka pembeni. Halafu tumepiga mayai mawili kwenye bakuli, utatia na maji kama kijiko cha chai, halafu na kupiga na chumvi, ikisha utayapiga. Utayapiga vizuri na maji ukitia inasaidia yale mapovu yasipande yakafoka. Kwa hiyo hapo sasa utachomva kwenye mayai, ikisha utagaragiza kwenye breadcrumb, halafu sasa utakirejesha kile kijiti. Unaweza kutia na kijiti chake na unaweza kufanya hivyo kwa chumva kwenye mayai ukagaragiza kwenye breadcrumb halafu ukakirejesha kile kijiti. Lakini hakikisha kijiti unatia juu mpaka chini kinachomoza ili kiweze kuzuia isifumke milingani unapochoma. Kwa utaendelea kufanya hivyo huku utaweka mafuta yako jikoni ili yaweze kupata moto na kuweza kuzikaanga roll zetu. Kwa nimeendelea kufanya hivyo mpaka nimemaliza zote, ikisha nitazikaanga. Naona kijiti kimefika mpaka chini. Halafu sasa mafuta tayari yashapata moto, nimezitia na hakikisha zinakuwa zote zinazama yani kwenye mafuta ili yakaangike uzuri. Kwa hiyo utachomeka, utatumbukiza kama hivyo, na baadaye zikishakuwa crunch au zikishakuwa golden brown, lakini uzuri uziguse utaona ziko crunch, haziko laini. Ikisha utazitoa na kuziweka sehemu ili zijichuje mafuta na kuweza kuziandikia au kuserve watu kula. Mimi nimepanga kama hivyo na nimelia kwa ketchup au mayonnaise. Unaweza kula kwa pilipili au unaweza kula hivi hivi pia ni nzuri na ni tamu. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunapatikana katika channel yetu ya Instagram pia ambayo ni queenshibas_kitchen. Shukran.